Siku za hivi karibuni matukio ya mauaji baina ya wapenzi na wanandoa na hata marafiki yanaripotiwa kuongezeka hapa nchini Tanzania, ikiwa chanzo ni uhasama wa ugomvi wa mapenzi au mali na kadhalika, jambo ambalo linapelekea watu wengi kuanza kuogopa. Lakini taarifa nyingi na zinaeleza kwamba eneo la mahusiano mapya yanakuwa yakichukua nafasi na yakionekana kushamili katika maeneo haya ya vurugu, changamoto pamoja na mauaji miongoni mwa wapenzi na wanandoa. Na katika kuangalia chanzo cha mauaji katika mahusiano, lakini chanzo cha vurugu katika mahusiano, hii leo tuko na mtaalamu wa saikolojia pamoja na malezi na mahusiano, ndugu Sigifrid Mbuya. Atatueleza nini chanzo cha haya yote, ni wapi ambako jamii inashindwa kutekeleza jukumu lake la kimalezi, lakini pia nini kifanyike kuweza kuondokana na mkwamo huu.
Ni ukweli usiopingika kwamba malezi na makuzi ni msingi wa maisha ya binadamu, kwa sababu malezi na makuzi yanaakisi uhalisia wa alikozaliwa mtu, alikokulia mtu na mitazamo yake yote katika mazingira hayo. Sasa tukisema malezi na makuzi ni lazima yafanyike katika familia, kwa lazima yaanzie katika familia, na yanajikita katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni sehemu ambayo inahusiana na akili, kwa maana ya utambuzi, uwezo wa kuchanganua, kuainisha, na ndio hapo unakuta kwamba mtoto katika kukua kwake anawafahamu ndugu wa familia, anafahamu ndugu wa ukoo, anawafahamu majirani, anawafahamu binadamu, ana uwezo wa kukumbuka mambo na hatua kadha wa kadha ambazo wamepitia katika maisha. Lakini si hayo tu, katika hatua ya pili pia ni katika malezi na makuzi, mtoto anajifunza namna ya kufanya mambo madogo madogo, ikiwemo kuchora, kuandika, kuunda, kufanya mambo madogo na kazi ndogo ndogo za nyumbani. Yote haya yakimwandaa katika kuwa mwana familia, mwana jamii. Lakini ya tatu, japo si ya mwisho, iliyo muhimu ni kumjenga. Narudia, malezi na makuzi ni kumjenga mtoto katika tabia yake. Tabia gani? Hapa ndio analelewa, anakuzwa namna ya kuzimudu hisia na vionjo vyake, kukasirika kwa kiasi, kujenga umimi, inatawaliwa ile, lakini kuwafikiria wengine, kuingia hata katika hatua za namna gani wengine wanahisi, kukubali kwamba si mimi tu peke yangu, lakini hata wengine wana nafasi katika mimi kuwa mimi. Sasa yote haya ni mchakato, ni hatua ambayo inakwenda kidogo kidogo, na katika ngazi ya familia inamhusu baba na mama, kila mmoja akitambua wajibu wake. Na swala la mzazi ama mmoja wote wawili kusema kwamba wametingwa, wamekosa nafasi, madhara yake ni makubwa kiasi cha kuto kuweza kutegemewa, kwa sababu makosa yanapofanyika katika malezi na makuzi, madhara yake yanaweza kuhama kutoka kizazi kimoja kingine, cha tatu mpaka cha nne. Na wakati wazazi wanawakuza watoto katika malezi, katika uwezo wa kiakili, katika uwezo wa kutenda na katika uwezo wa kuzimudu hisia, wanatakiwa wawe wanazingatia mabadiliko ya hali yanayotokea. Kama wazazi wakifuatilia hili, sichelei kusema hatimaye watajenga kizazi cha ama vijana ama wazee ambao wana haiba iliyotengamaa, wanajitambua. Hatuwezi kutengeneza ukamilifu, lakini kwa kiasi kikubwa jamii hiyo itakuwa ni jamii ya watu wenye kujitambua, jamii ya watu ambao hawalaumiani, jamii ya watu ambao wanakosoana, kwa sababu unapokosoa una njia mbadala, lakini unapolaumu unajitoa, huhusiki wewe. Wakati swala la kukosea katika jamii sio la mtu mmoja, ni la wote. Kwa kila mara tunapokosoana, sio tu kwamba tunarekebishana, lakini tunatafuta njia mbadala kwa jambo ambalo linatujengea sintofahamu katika familia, katika jamii, katika taifa. Leo hii mambo mengi tunayashangaa kwamba yawezekanaje Mtoto mdogo ana uwezo wa kufanya mambo, kusema mambo ambayo jamii yenyewe haikubali. Lakini tunachelea kukubali kwamba sisi tulio wakubwa wake, tulio watangulizi wake ni wahusika. Leo ukiangalia, unapoona vijana wanaumizana, vijana wanatoana roho kwenye swala la mapenzi, inatia ukakasi kidogo. Lakini kwa mwenye kufahamu anajua kwamba mahali fulani katika hatua fulani ya makuzi kuna jambo, kuna kitu kilikosewa. Na ukweli ni kwamba tutaendelea kukosea kama tutanyoosha kidole cha lawama badala ya kuangalia ni wapi tulijikwaa na ni wapi pamoja kama taifa tunaweza kufanya marekebisho. Na hii inataka kuanza kumakinisha jamii. Kuna haja ya kuanza kuielezea jamii kwamba katika rika na katika ngazi tofauti tofauti, hapa ndio tulipokosea, hapa ndio pa kufanyia kazi, hapa ndio panahitaji hili na hili, na kuwatumia watu ambao katika malezi na makuzi wana uweledi ambao pindi unapotumika vizuri una uwezo wa kuisaidia jamii ikaweza kutengeneza jambo ambalo baadaye tutajivunia, ama kwa kupiga makofi au hata kimya kimya. Kuna kila sababu. Na si hayo tu, lakini hata hao vijana tunaosema vijana waliofikia katika umri ambao ni wa kuoa na wa kuolewa, watafanya chaguzi za wenza wao wa ndoa kwa kufata vigezo ambavyo vina tija, vina mantiki. Lakini leo mtu unakuta ni mzazi kabisa anamwambia mtoto usikubali kuoa au kuolewa na mtu ambaye ni maskini, hana chochote. Anamwambia tena, omba kwa Mungu akupatie mume mwema, mke mwema. Mke mwema, mume mwema hayupo, kwa sababu binadamu wote wana mapungufu. Unachotakiwa kuomba pale, na inatakiwa iwe sehemu ya malezi na makuzi, ni kwamba upate mtu ambaye ana tabia unayoweza kuimudu, unayeweza kuivumilia, unayeweza kuendana nayo. Kwa sababu swala la kuteseka, swala la tabu, swala la shida si swala la kusema ni chaguzi, ni option, ni kitu kipo tu. Utateseka ama kwa uhalisia au kwa hisia, ipo tu, utateseka. Sasa tukijengwa vizuri, ni jambo ambalo lina uwezo wa kutupigisha hatua pakubwa sana, tukafikia mahali ambapo tunasema elimu aliyoipata, mazingira aliyokulia yana kila sababu ya kupongezwa kwamba yamemjenga akawa mtu ambaye leo wengi wanafurahia uwepo wake, badala ya wengi kutoa kauli za kulaani. Kulaani sio tu kijana yule ambaye hakupikwa vizuri, lakini kulaani hata tumbo lililombeba maziwa aliyonyonya na familia iliyomlelea.
Tumechelewa ama tunatakiwa tufanye nini sasa tuweze kutoka katika eneo, ukizingatia kwa sasa ndio vijana tunaozungumza, lakini pili, jamii haitaacha kuzalisha vijana wapya. Tunafanya nini kama jamii?
Kwanza tukubali kwamba mojawapo ya sifa za kuwa hai kwa binadamu hakuna kuwahi wala kuchelewa, kwa sababu hatuwezi kupima aliyewahi kawahi nini na aliyechelewa kachelewa nini. Lakini pili, tukumbuke kwamba tunaishi katika jamii ambayo inabadilika. Kwa hiyo tukiamua kutumia neno kuchelewa, tunaweza kuchelewa katika zama fulani, lakini tukawahi katika badiliko fulani. Kwa mfano, leo hii tunaishi katika ulimwengu ambao kinachoitwa utandawazi kimetamalaki. Matumizi ya mitandao ya kijamii yamekolea kweli kweli. Matumizi ya PlayStations, vitu vingi. Kwa hiyo kutoka hapa, kinachotakiwa jamii kufanya ni kwanza kujitambua. Kwa sababu ukijitambua unajua uliko, na ukijua uliko ni rahisi kufahamu unaelekea wapi au una mpango wa kuelekea wapi, na hivyo uchukue hatua gani. Sasa wakati fulani tumetokea kulifumbia macho hili kama wanajamii kwa kutafuta visababishi tu vidogo vidogo, kwamba nahangaikia masuala yangu ya elimu, nimetingwa na kazi, mpaka tunafikia kuita kwamba kazi ni mume mpya, mke mpya. Yote hayo hayatuletei nafuu. Kama ni mgonjwa tungesema amezidiwa na hata uji hawezi kunywa.
Ni kwanza lazima tuamue kuchukua hatua, na hatua hii kama msemo wa kimombo unaosema kwamba it takes two to tango, lazima iwagharimu watu wawili au pande mbili kufanya jambo. Sasa walio kwenye familia, manake baba na mama, wakumbushane. Mama amkumbushe baba bila lawama, baba amkumbushe mama bila lawama, na watafute jukwaa la kifamilia ambalo wana uwezo wa kukaa na kuchekecha, wafanye kipi kitakachokuwa na tija kwa watoto, na si tu kwa watoto, lakini unaweza ukafanya jambo katika familia yako likaigwa na familia jirani, na hivyo likasambaa na kutandaa likawafaa wengine. Na hatuwezi kusema eti tumetingwa kivile. Kuna kila sababu ya kutenga muda. Tukifahamu thamani ya muda, tutaweza kuutenga muda, tutaweza kuutumia muda, na tutaweza kuratibu mambo mengi kabisa kwa kadiri ya siku zetu hapa duniani, ili hata tunapoondoka tunaacha kitu ambacho tunaamini hata kama wengi hawatakitambua kwa haraka, wengi hawatakifanyia kazi, lakini baada ya muda kitafanyiziwa kazi na kuwa na tija kwenye jamii yetu. Yaani tuwe na pattern, tuwe na kielelezo cha utamaduni wetu ni huu, lakini tusiwe na utamaduni wa kubahatisha. Kila kilichokuja tunadandia, kila linaloingia tunalo. Mwisho wa siku tutafahamu tuko wapi, na ukikosea kufahamu uko wapi, huwezi kamwe kufahamu unataka kwenda wapi. Na wakati mwingine pia inaonekana mimi mwingine yote anaweza kukimbilia kwenye dini, kuwapeleka watoto wake sehemu za ibada, kwenye hekalu, sinagogi, msikitini, kanisani, akidhani ndiko kunapatikana unafuu. Kosa ni kosa tu, hata ulifunike kwa tambara kubwa kiasi gani, litabakia kuwa kosa, na hatuwezi kuliondoa kwa kulijengea dhana fulani. Lazima tulifanyie kazi, lazima tuweke malengo kwamba tunataka kufanya jambo fulani la kutoa kizazi hiki ambacho tulikikosea sisi watangulizi, tukipeleke sehemu nyingine. Na sio swala la kusema watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi waliotengenezwa na watu gani, wakati watangulizi wao ndio walikosea mahali kuwatengeneza. Kwani lazima tuwajibike, na tena itakuwa ni hekima na busara kubwa, badala ya kushangaa matukio haya ya mauaji, matukio haya ya visa vya ajabu, matukio ya ndoa kuachika, kwa vijana waliofunga ndoa ndani ya mwezi kuachana ghafla, tukajutia na kukaa kimya. Ni hekima na busara kubwa kwamba kuna mahali pakubwa ambapo sisi kama wazazi hatukutosha, hatukuwajibika, na tunapaswa tujikosoe ili tuweze kupata njia mbadala.